Karibisha katika jiji la Mwanza, lakini kubwa si tumefanya maandalizi mazuri kabisa na tumepata muda mzuri wa kujiandaa na vijana wako vizuri kabisa wakabili Dodoma. Tunaijua Dodoma ni moja ya timu nzuri na walimu wazuri, lakini na sisi tumejipanga kwa sababu tuna umuhimu wa kupata hizo alama tatu. Lakini kubwa mimi nasema mtu aliojiandaa vizuri ana uwezo wa kupata alama. Kubwa kwanza si tunasema tunawaheshimu Dodoma, tumeona mchezo wao uliopita, tunajua nguvu yao iko wapi, lakini kila kwenye timu ambayo iko vizuri lakini haikosi mapungufu. Kwa hiyo na sisi tumeona hilo, tumefanyia kazi katika kiwanja cha mazoezi. Mimi naamini vijana wako vizuri kabisa, wana hali nzuri. Mimi naamini kesho watatetea kupata pointi tatu. Kwenye ligi kuu mimi naamini matokeo yanapatikana katika kiwanja chochote. Mimi nasema sisi tulikwenda Singida tumepata alama moja, walikuja Mashujaa wamepata hapa alama moja. Kwa hiyo mimi nasema uwanja sio sababu kubwa tu ni maandalizi. Kama vijana watashika maelekezo na watafanya kazi kwa bidii, mimi naamini mechi itakuwa mechi bora kabisa. Tunawaomba watu wa Mwanza na mikoa ya karibu waje kutuunga mkono na pia waje kuona burudani.
Kwa hiyo approach yetu pia haiwezi kaa inafanana na mechi nyingine. Lakini kikubwa sisi kwa upande wetu wa maandalizi tumejipanga vizuri, lakini pia tunajua tunaenda kucheza na timu aina gani. Ukiangalia wakati tunaanza msimu, Singida ni timu ambayo tulikuwa tuna ilevel na miongoni mwa top team, timu nne. Kwa hiyo nafikiri pia hakijabadilika kitu. Kwa hiyo tunaenda kukabiliana na timu bora kabisa. Ina wachezaji wazuri ambao wamecheza kwa pamoja kwa muda mrefu, lakini pia ina benchi bora la ufundi. Wana mwalimu ambaye naweza kusema anaijua taswira ya ligi ya Tanzania kwa sababu amehudumu kwa muda mrefu kwa timu za madaraja ya kwanza, timu za ligi kuu. Ni mwalimu mwenye uzoefu na anajua karibu wachezaji wa Tanzania. Kwa hiyo tunajua tutakwenda kucheza mchezo wa aina gani, na ugumu wa mechi pia tunaufahamu, lakini bahati nzuri tulijaribu kuwafuatilia katika michezo yao kama mitatu, lakini pia tuliwafuatilia katika michezo ya nyuma. Kwa hiyo ni timu ambayo sio timu nyepesi na hatuichukulii kwa sababu iko chini yetu kama ni timu ambayo ni dhaifu, hapana. Tunakuja, tunajua tutakwenda kukabiliana na timu ngumu. So sisi kama Dodoma tumepata muda mzuri wa maandalizi na bahati nzuri tumekuja mapema. Hali ya hewa ya hapa iko tofauti pia na tulipotoka. Kwa hiyo tumekuja mapema, tumezoea. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mechi, na tunaomba mashabiki wetu wa Dodoma ambao wako hapa waendelee kutusupport, na wale wa nyumbani tunajua wanatusupport kila tunapokwenda. Kwa hiyo imani yangu kesho watu watafurahia burudani nzuri. The same, kwa sababu hakuna mabadiliko makubwa. Asilimia 80 na 90 wachezaji ni wale wale ambao wapo. Kwa hiyo kama wasokuwepo ni wachache, na wengi walikuwepo katika kikosi cha kwanza na wanacheza. Kwa hiyo hatuichukulii kama timu ya kawaida, yani sisi tunachukulia among of the top team. Hata mechi tulimaliza KMC ni timu ambayo imekuwa inafanya vizuri, lakini ni timu ngumu kwa msimu huu, lakini hawa ni wagumu kuliko wale. Kwa hiyo tunajua tunaenda kucheza na timu aina gani. Kwa hiyo na hatuwezi kubeza mechi na hatuwezi kuwa na faraja kusema kwamba tumepata matokeo katika michezo ambayo imepita. Tunakutana na timu ambayo haikupata matokeo, lakini ukiangalia performance yao, mechi yao dhidi ya EF, utapata jibu ni timu aina gani. Na mara nyingi lazima uingie na tahadhari kucheza na timu kama hizi. Hata sisi wenyewe tulitoka huko kwa sababu tulianza kupoteza, tukapata sare, tukaanza kupata matokeo. So tunajua mechi aina gani na tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo. Kwa asilimia kubwa kila kitu iko sawa kwa upande wetu wa maandalizi. Kwa hiyo kilichobaki ni vitu vidogo ambavyo tutavifanyia kazi kwa leo, then tusubiri wawe tayari kwa ajili ya game.